Talent Management Team.
Tumewasha.
Sawa, mimi naondoka. Lakini tabia yako siipenda.
Tatizo lako Tabu, mpenzi wangu, una haraka. Mambo mazuri hayahitaji haraka bwana. Sawa.
Kwa hiyo niyo mambo mazuri yahitaji haraka mpaka lini? Au hujui kama ngoja ngoja yameza matumbo?
Kila jambo lina wakati. Sawa. Kila jambo lina wakati wake. Sawa.
Basi sawa, mimi naondoka, lakini naomba uzingatie nilichokwambia. Nikwambia na surprise yako, naomba usiniangushe.
Itakuwa ni saa ngapi?
Itakuwa jioni jioni kama saa 11 hivi, lakini nitakupigia simu ili tuende wote.
Hilo ndo la msingi. Unajua muda na wewe unachanganya. Wewe nipigie simu. Sawa?
Poa.
Okay.
Bye.
Okay, bye.
Poa, bye.
Haya.
Ndio. Ah, kapokea. Rafiki yangu vipi Chado? Ndio. Ah, sisi bwana tumekuja bwana, niko na rafiki yangu tumekuja mjini hapa. Sawa bwana, kuja kutafuta mishe mishe nini michongo nini. Sawa bwana. Sasa nimeona namna gani bwana nikupigie tu simu rafiki yangu. Nijue wewe uko wapi. Unajua? Ah. Ndio. Wewe nielekeze tu, hamna shida. Wewe nielekeze tu. Nitafika tu. Mimi sio mgeni kivile. Nichukue bajaji? Ah, boda boda. Hapo jamaa wangu bwana, angalia usije ukanipoteza sasa. Haya basi haina shida basi. Mimi ngoja. Wewe boda boda. Bahati nzuri na boda boda hiyo.
Jamani, yani nyinyi ndio watu muhimu ambao nilikuwa nawasubiri. Kwa sababu mmeshafika sasa, nadhani hakuna swala la kuchelewa sasa. Tukio lililotuleta hapa lazima nilitimize na nyinyi mkiwa mashuhuda kwamba mkae mkijua kwamba ndugu yenu sasa nimetangaza uchumba kwa mrembo kama huyu mnavyomuona. Na hii ndio kidhibiti mwendo.
Safi sana, safi. Hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Au sivyo?
Hongera sana.
Safi sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante.
Hongera sana.
Na kuweka kumbukumbu ni muhimu. Kuweka kumbukumbu Ni muhimu. Inabidi tupige hata selfie kwa sababu nyinyi mkitoka hapa mnaweza mkapata safari. Ehe.
Na mimi kidogo nionekane.
Hapo. Yeah. Hapo. Wow, hapo safi. Sasa wewe rudi hivi. Rudi hivi sasa. Bibi, tupige moja pale. Tupige moja.
Piga vizuri sasa.
Hapo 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 hapo.
Tuchomoe.
Hapo eh?
Piga goli goli.
Tunaonekana wote.
Ndio.
Haya.
Tayari. Na mimi?
Na wewe haya basi sasa itabidi tumsumbue bi harusi mtarajiwa. Nenda katupige pale moja. Ndugu zangu wa kweli.
Baby. Yaani nakupigia simu hata upatikani wao. Ulijuaje kama ni hapa? Eh? Ulijuaje kama ni hapa?
Aha.
Mwanangu. Hongera sana. Hongera. Mbona sasa una furaha? Kwa nini una furaha? Eh? Au kwa sababu nimechelewa kufika? Hebu usilie basi sawa. Naomba usilie. Sawa? Nimeshafika, mambo yataenda vizuri, sawa? Naona tukio lenyewe nimelichelewa kumbe. Lakini sio neno. Hongera tu mwanangu, sawa? Usijali, nimeshafika. Siwa? Unanikosesha amani. Hebu nyamaza basi hata unielekeze huyo mkwe wangu mtarajiwa ni yupi. Siwa. Naomba nielekeze basi hata huyo mkwe wangu nimjue. Bamkwe. Nimefurahi kufahamu. Yes. Baby, naomba unisamehe. Najua ni makosa yangu. Sikukwambia mapema kama na mtoto mkubwa kiasi kile.
Naomba unisamehe. Ila nilitaka tu kufanyia surprise. Naomba unisamehe Chado. Naomba unisamehe please. Nilitaka tu nikufanyie surprise.
Sawa. Mimi sina tatizo. Samehe tu, mimi nishakusamehe. Ila kiukweli ulinikwaza. Kwa sababu mimi nikaa nimejiuliza maswali. Vipi sistahili kujua? Na kwa nini umenificha? Kipindi chote tuko katika mahusiano? Au mimi sistahili kuitwa baba na yule binti yako kwa sababu sikumzaa mimi? Mimi kwa sababu nimeshasamehe, nimeshakusamehe mpenzi wangu. Hilo hamna shida. Ila siku nyingine usije ukarudia hivyo.
Ya, siwezi kurudia.
Mimi nishakusamehe. Sina tatizo.
Nashukuru kama umenisamehe. Na nimefurahi pia.
Sawa.
Sasa pamoja na hilo lakini hivi ilikuwaje pale ukaondoka bila hata kuniaga? Japo limetokea, yaani umeniona kabisa limetokea tatizo, mtoto wangu ameanguka. Ukutaka kujua nini kinaendelea.
Hapo sasa unarudisha picha nyuma. Kwa sababu laiti ingelikuwa umenifahamisha mapema kwamba yule ni binti yako, alafu limetokea tatizo, mimi nisingeondoka nikakuacha. Mimi nikajua umekuja tu kwa shughuli ya rafiki yako nani. Mimi mwenyewe umenifedhesha juu kwa marafiki zangu.
Aya basi tufanye aishi. Ila kingine nilichokuja nacho hapa, kuna jambo nataka nikushirikishe tulifanya.
Sawa.
Sikia baby. Mimi nilikuwa nataka univishe pete ya uchumba kama ilivyokuwa pale kwa binti yangu alivyovishwa pete.
Unajua mimi nilikuwa nakaa hivi, yani ni jambo gani? Kwa hiyo mke wangu sorry, nakaa nakuta mke kabla hata ndoa. Kwa hiyo mpenzi wangu natamani naye nikuvishe pete.
Ndio.
Hilo halina tatizo. Hilo nimelipokea na limefika kabisa. Sawa?
Wow.
Lakini unipe muda sasa. Ili niweze jambo nataka niliweze kulitafakari vizuri ili tukija kulifanya tulifanye kwa ukubwa kushinda lile ambao walifanya binti yetu pale. Sawa?
Sawa.
Basi halina shida.
Hamna shida. Nimefurahi kusikia hivyo.
Asante.
Nimefurahi sana.
Asante sana.
Okay, sasa mimi hapa sikai sana. Mimi tu ngoja hela vocha hapa. Nataka nimwoe huyo binti hapo, maana nimemwacha acha tu hapo. Sielewi anaendeleaje mpaka sasa hivi.
Sawa. Hamna shida.
Aya, tanata vocha.
Sawa, asante.
Nadhani baadaye tutawasiliana itakavyokuwa, sawa?
Haina shida. Mimi sikusindikizi tena.
Hata usijali, wewe baki tu hapa. Ngoja nikamwangalie binti yangu.
Sawa.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Kwa nini uliamua kumtaja mimi siku ile na wakati mlengo mwenyewe alikuwa? Unajua mama, mpaka leo najua kama mimi ndo mkweo. Sasa kwa taarifa yako, usiolijua huko nilikotoka na mke na mtoto.
Samahani kakaangu,
Nilifanya vile kwa sababu ya mama, na ndio maana nikaamua kutaja wewe. Nisamehe sana kakaangu.
Umeshindaje? Mlivyoshinda?
Kwa nini unijibu kila siku? Unajua kwa sababu gani sijakutafutia kazi sehemu nyingine yoyote ile? Nimeamua kutafutia hapa kwa bi mkubwa wangu. Mimi nina maana yangu.
Una maana gani?
Nahitaji uingie kwenye familia ya Mateso.
Eh? Mimi niingie kwenye familia ya Mateso ili nikateseke? Sipo tayari.
Nahitaji uwe mke wangu, uwe mama watoto wangu, uingie kwenye familia yangu.
Okay. Nikifunga baadaye nakuja nikupe jibu nyumbani.
Asante.
Warembo wangu mmependeza. Hebu kaeni hata hapo kwanza niwapige picha kidogo. Mmependeza sana. Ehe. Hebu sogea hivi kidogo nikupigeni picha nzuri. Nataka niwaposti Insta. Hiyo lazima niposti. Imekaa vizuri sana.
Basi ndio kama nilivyokuambia udugu wangu. Mimi mzee mambo yangu yale yale. Unanielewa? Hata wewe nawe unakaja ni kubwa hata vichekesho wewe. Kiswahili hata katuni tuangalie.
Wewe tena. Unajua mzee jinsi.
Au sawa wewe unamiliki simu. Mimi mzee yaani mwaka kumiliki simu mimi. Yaani sifui, sipiki.
Ushauri ng'ombe bahati mbaya. Unasema tu kwa sababu una ukipata au unataka kutoka nayo.
Mimi tuna kama wewe fundi. Yaani kapendeza. Hey, hata mzee ndo mambo yake. Mimi mwaka kumiliki simu mtandaoni watapata shida.
Kudamshi mbona jambo la kawaida tu. Kwani unataka uniambie hujawahi kudamshi? Au ndo maneno? Vipi shoga ile? Jamani. Uone hebu ulichoona cha ajabu, mbona unalia? Baraka. Ndio. Mume wangu mimi ameoa. Hebu kwanza tuone.
Odi.
Yes, karibu. Karibuni.
Asante. Nimemleta rafiki yangu hapa anajisikia vibaya.
Yes dada, karibu. Nikusaidie nini?
Asante, naomba unisaidie Marafini.
Sawa. Na je, kwa nini unataka kumeza marathon?
Najisikia vibaya.
Okay, sasa naomba nikushauri kitu kimoja. Ujue sio kila homa ni malaria, na afya ya mwanadamu ina thamani kubwa sana kuliko pesa ya matibabu. Kwa hiyo na kutokana na hizo dalili ulizoniambia, ningeshauri tupime vipimo hivi viwili. Tungepima malaria, tungepima na mkojo ili tujue shida ni nini, ndio tukupatie dawa.
Okay, sawa.
Okay, unaweza kuketi tu.
Asante.
Sawa sawa. Okay, ni Siwa eh? Yes, majibu yako yapo tayari hapa na vipimo vinaonyesha malaria hakuna, ila hongera sana dada. Wewe sasa ni mama mtarajiwa. Vipimo vinaonyesha wewe ni mjamzito. Kwa hiyo ningekushauri kwa sasa ungepunguza kidogo kufanya kazi ngumu, na wewe ni nani yake?
Rafiki yake.
Yes, ungejitahidi sana apunguze pia kubeba vitu vizito ili kulinda ukuaji wa mtoto vizuri tumboni. Sawa? Yes. Na majibu haya hapa.
Asante dokta.
Yes, karibu. Na kuna dawa hapo nimeandika.
Dadangu, mimi tu mimi niseme tu pole sana. Na nimekusikiliza vizuri vya kutosha. Sasa cha kukusaidia mimi nakaa mwenyewe nyumbani. Lakini mazingira yangu nadhani kama mtoto wa kiume msela hayako vizuri. Sasa mimi leo nitaenda na wewe pamoja na mtoto wako, kuna sehemu nitawakabidhisha, ni sehemu salama kabisa, kuwa na amani. Mtalala hapo, lakini kesho mtawachukua, mtaenda kukaa kwenye mji wangu mimi. Sawa? Mpaka hapo utapokuwa umemtafuta huyo ndugu yako uliosema umekuja kumtafuta, ukimuona basi mimi nitakuwa ndo mwisho wa msaada wangu. Sawa mama? Pole sana.
Asante.
Haya, kuwa na amani.
Sawa.
Haya, naomba tuelekee. Kwa hiyo sasa hapa ndo napoishi mimi. Kwa usijali. Wewe na kijana wako mtakaa chumba hichi mpaka hapo pindi tu utakapompata huyo ndugu yako unakuja kumtafuta. Sasa subiri nikuchukulie funguo ukae kwanza kupumzike, sawa? Wewe nikuchukulie funguo nikupe uingie upumzike kwanza.
Asante kaka. Sawa kaka, asante.
Wamekuibia tena? Jamani, hawa wezi mbona hawana huruma? Haya, wamekuibia nini tena? Maana mara ya kwanza alikukwaba mkoba mzima, mkoba wote. Sasa hivi wamekuibia nini?
Kaka, mimi sijaibiwa.
Kumbe nini tena?
Sema yule mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu, nilifanikiwa kumuona. Na nilipojaribu kumfuatilia, nikajua ni wapi anaishi. Lakini nashindwa kwenda peke yangu kwenda kuongea naye. Hivyo nilikuwa naomba kaka kampani yako unisaidie.
Dada, yaani umenitisha. Sasa niseme sasa binadamu hao sasa hawa vishandu sijui hawana huruma tena. Maana huja kushangaa hata mtandio utashangaa pia haupo kwa staili hiyo. Ila kumbe umemuona mtu wako kuna mtafuta. Unahitaji sasa kesho tuungane wote kwenda tukazungumze naye. Japo sijui unaenda kuzungumza naye nini, si ndio mama? Hakuna shida, hilo limeisha. Sawa dada, kuwa na amani. Nenda kapumzike mama. Haya, kapumzike.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Mama Victor, umenileta katika familia ambayo mimi naifahamu. Labda sasa katika hapa ungeniambia ama kunionyesha ndugu yako ni yupi sasa.
Mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu ni huyu pale. Na ni mume wangu na ndio baba wa huyu mtoto.
We binti, maneno gani unazungumza? Mbona sikuelewi? Eh? Anakuwaje mume wako yule ilhali ni mchumba wa binti yangu huyu hapa? Sijui kama unanielewa. Na hivi ninavyozungumza tayari ni mjamzito na mimba ni ya yule kijana. Sasa unaposema kwamba ni mumeo
Babita, yaani haitoshi
Bavita
na mimba juu.
Hapana mke wangu. Usichokijua ni sawa na usiku wa kiza. Mama, kusema ukweli, mimi sio mchumba wa mwanao. Na ukweli anaujua mwanao. Naomba umuulize mwanao, atakwambia ukweli.
Ni kweli mama, mimi sio mpenzi wake na wala sikuwahi kuwa mchumba wake.
Siwa. Haya, naomba uniambie, kama hakuwa mchumba wako wala sio mpenzi wako, kwa nini ulinidanganya? Na ni nani mchumba wako?
Mama,
Mbona nichanganya?
ni Chado.
Nini? Chado? Chado. Kitu gani umenifanyia hiki?
Mimi niko sahihi tu na mwanao pia yuko sahihi. Mimi ndio mkweo sasa. Kwa sababu kama unakumbuka mara nyingi ulikuwa ukiadhimisha fanya unachotaka kufanya, lakini sikuweza kukubali kwa sababu nilikuwa najua wewe ni mkwe wangu. Kwa mimi ndio mkweo sasa.
Hapana, hujanitendea haki hata kidogo. Hata kama kwamba haiwezekani kukutana mimi na wewe, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini mpaka kwa binti yangu kweli? Mbona umenivua nguo? Hii aibu naiweka wapi sasa?
Unajua mpaka anakuwa katika hali hiyo ya ujauzito, sio kama tumeanzana jana au juzi. Kuna vitu Kama mama unamkosea sana binti yako. Yaani kutaka zile level za binti yako na wewe ikiwa kama ni mama unamkosea sana binti yako. Kwa hivyo basi, kwa sababu mimi chaguo langu ni binti yako na wewe ndio maana sikutaka kutimiza matakwa yako. Kwa hiyo binti yako yuko sahihi, mimi ndio muhusika.
Nakushukuru sana.
Umesema anaitwa nani? Baba Victor. Ama jina lake nani? Mateso, matatizo sio mateso. Matatizo. Una neno lolote la kuongea?
Ndio. Nakuomba samahani mke wangu. Usiojua huu ni mchongo.
Mama Victor, huu ni mchongo tu. Mumeo hahusiki chochote na ujauzito wa huyo binti wala uchumba. Mimi ndo nahusika na uchumba wa huyu binti Siwa, na mimi ndo nahusika na ujauzito wa Siwa. Majuto,
Naam.
wewe ni rafiki yangu, tunafahamiana muda mrefu sana.
Ndio.
Hebu niambie una kitu gani cha kuongea?
Mimi nimwambia rafiki yangu kwamba huu ni mchongo tu. Basi. Hamna tena kitu kingine.
Tabu au Mama Siwa, mimi ni mkweo sasa. Utake usitake ndio imeshakuwa. Siwa, kuwa na amani. Kiumbe changu kipo katika tumbo lako. Katika umati huu kwa sasa unajua hivyo. Kwa hiyo ishi kwa amani tu, taratibu zingine zitafuata.